Kwa majina naitwa Abu Asmani Yusuf, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mtwara. Kimsingi kwanza tunashukuru sana ujio wa mama yetu rais kipenzi kabisa Mama Samia Suluhu Hassan siku ya kesho. Na kwa sisi wanamtwara tumejiandaa vyema kumpokea, kwa sababu kiuhalisia tunaona kazi kubwa anayoifanya chini ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi Umoja wa Vijana tunajivunia sana kazi kubwa anayoifanya. Lakini kwa kutambua thamani ya wanamtwara na vijana, mama ameona isiwe nini. Ziara yake ilikuwa inaelekea Lindi katika siku ya maadhimisho siku ya UKIMWI duniani, lakini akaona haitakuwa dhambi na itakuwa fursa kubwa sana kwa sisi wanamtwara kuja kututembelea. Kwani tunatambua kuna kazi kubwa sana anayoifanya. Tukija katika mkoa wetu wa Mtwara kuna fursa nyingi zinafunguliwa na amezifungua nyingi kwa kiwango kikubwa sana. Mfano kuna miradi ya kimkakati, bandari, barabara na hivyo vitu vingi sana. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana tumejipanga vyema na tumhakikishie Mama Samia sisi vijana wake tuko sambamba na nini. Kama unavyoona hamasa ya watu imekuwa kubwa sana. Hii yote kwa ajili ya faraja ambayo mama amejitahidi sana kuitengeneza, lakini sio kwa bahati mbaya, kwa namna kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi inayofanya.
Naitwa Samir Hasnain Mohamed Murji, ni mjumbe wa Baraza Kuu kuwakilisha Mtwara. Sisi wana Mtwara tupo tayari kumpokea rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunamsubiri kwa hamu, tumejiandaa kwa hamasa kumpokea mama. Tupo tayari kumpokea mama yetu pendwa. Watu tumejiandaa kama unavyoona nyuma hapa. Tunajivunia vitu vingi sana. Mama Samia Suluhu Hassan anakuja kufungua mji wetu, anakuja kufungua mkoa wetu wa Mtwara, na mkoa wetu utaenda kufunguka mwaka mpya 2023, mkoa wetu utakuwa una maendeleo mengi sana.
Kwa majina naitwa Elias Menard Marekela, ni katibu hamasa wa Umoja wa Vijana wa UVCCM mkoa wa Mtwara, idara ya vyuo na vyuo vikuu, Seneti. Mimi najivunia kwanza ujio wa Mama Samia na ninafurahi sana uwepo wa Mheshimiwa Rais ambaye kwa sasa tunamuita Daktari Samia Suluhu Hassan kuja Mtwara. Kwanza tumeona mkoa wetu wa Mtwara fursa nyingi za kimaendeleo zimefunguka. Leo hii tunaizungumzia Mtwara ambayo ilikuwa fursa mbalimbali zilikuwa zimefichwa, sasa hizi zimefunguka. Tunaona bandari imeanza kufanya kazi, airport, uwanja wa ndege uko vizuri. Tunaona tumejengewa hospitali ya kanda, hospitali ya rufaa ile pale inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tujivunie kwa kazi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya.